Nasi Mungu tunakiri hivyo na kuendelea kukushukuru kwa matendo yako makuu ambayo peke yako umeendelea kututendea katikati ya maisha yetu ya kila siku, na mpaka kufikia muda huu tunapokuwa tumesimama mbele yako tukiwa katika nyumba yako takatifu. Ni wakati mzuri sasa mtumwa na mjoli wako akiwa amesimama mbele yako na mbele ya kusanyiko la watumishi wako hawa. Baba, tunamuinua mikononi mwako sasa, wakati anapokwenda kulileta neno lako la uzima, mtumie sawa sawa na mapenzi yako, maana yeye ni chombo tu ambacho kimebeba ujumbe wa maneno yako yenye uzima. Tumia kinywa chake, tumia mwili wake, tumia afya yake, akaseme yale ambayo Mungu umekusudi kuzungumza na kanisa lako la Buswelu siku hii ya leo. Tunaamini Mungu utakwenda kumtumia wewe, maana yeye ni chombo chako kiteule kilichotengwa kwa ajili ya kazi yako iliyo njema. Tushibishe na kutujenga na kututia nguvu. Tunaamini hivyo, maana tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni wakati mwema ambapo Mungu wa mbinguni ametupatia kibali kizuri kuingia nyumbani mwake, hekaluni mwake, tena kwa kusifu na kushukuru kwa ajili ya matendo makubwa ambayo Mungu wetu anatupatia kila wakati. Jina langu ninaitwa Helena Daudi Maganga. Kwa nafasi yangu ya uwakili ni mwenyekiti wa idara ya wanawake katika Dayosisi ya Mwanza. Wanawake tupo. Nadhani tulifundishwa kule Musoma tukasema nguvu zetu zi katika kutulia na kufanya nini? Amina. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipatia katika asubuhi ya leo katika kanisa hili la Buswelu, wakati ambapo tuna shughuli maalum kwa ajili ya mama yetu, mama mchungaji. Nasi kama wanawake tuko nyuma, tunasema Bwana ni Bwana na wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya! Matumaini yangu ni kwamba tunaweza, si ndivyo? Namshukuru Mungu tena wakati mwingine mama zetu kwaya idara ya wanawake hapa Buswelu walituwakilisha vizuri sana katika kongamano la kitaifa kule Musoma. Si tumpigie Yesu makofi. Waliimba vizuri. Mungu awabariki mama zetu. Lakini nichukue tena nafasi shukuru uongozi wa kanisa, baba mchungaji, baraza lake pamoja na kanisa lote kwa ujumla, kama jinsi ambavyo mliweza kusupport baadhi ya mama zetu wajane, lakini kanisa kwa ujumla, kwa upendo wenu, wengine wakapata hata nauli, wengine wakapata ada, wengine wao wenyewe. Mungu awabariki sana, walifanya vyema. Na nishukuru tena kwa ajili ya wajumbe wanaotoka jimbo la Buswelu. Jana tumemaliza bodi yetu Dayosisi ya Mwanza. Mungu awabariki kwa kufika, jimbo halikuonekana tupu, wajumbe mlifika. Mungu awakumbuke. Tunapoendelea, kwa sababu leo ni siku yetu maalum, tuna mambo mengi, kwa hiyo tutatumia muda vizuri. Namwomba mwenyekiti afike tusome moja kwa moja kitabu cha Matendo ya Mitume na sura ya pili.
Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wa 42. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingia na hofu, akajibu mwingine, na ishara zikafanywa na mtume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kumwagiwa watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakiumega mkate nyumba kwa nyumba, kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akazidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Amina. Basi kwa dakika fupi tumshukuru Mungu tena. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, neno hili ni neno lako ambalo unahitaji asubuhi ya leo tuweze kukusikia wewe kupitia neno hili. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, Roho Mtakatifu unayeweza kufungua mioyo ya wanadamu, tunakuita sasa Roho Mtakatifu kwa majira haya ukafungue nafsi na akili ya kila mmoja aliyemo ndani ya hekalu hili, ili shetani asipite. Neno ambalo umekusudia utuambie Mungu, tunaamini Baba utakwenda kutusaidia na shetani hatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zake zote ambazo huleta minong'ono, ambazo huleta kukataa, tunakuja kinyume na hizo nguvu zikapata kushindwa katika jina la Yesu. Mungu, tunaalika uwepo wako, mamlaka yako Bwana itawale na useme nasi Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu ambaye tunakuhitaji katika asubuhi ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya watumishi wako walioketi, kila mmoja ameketi kukungoja wewe, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Haleluya. Kwa kweli nilibakiza kitu kimoja tu kwamba ninaishi Buhongwa, local church ya Buhongwa, ninaabudu pale kwa mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Kasheto. Karibuni Buhongwa. Asubuhi ya leo ninapenda tuweze kutafakari ujumbe unaosema kwamba onyesha imani yako ithibitishe katika matendo kupitia unapowajali wengine. Imani yako uionyeshe na uithibitishe kupitia matendo yako unapowajali watu gani? Wengine. Na ndio maana tumesoma habari ya kanisa la kwanza. Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni kitabu kizuri sana kwa historia ya Wakristo. Tunapoangalia kitabu hicho, unaona kutoka sura ya kwanza, utaona hawa mitume walikuwa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajapaa mbinguni. Aliwaahidi wakae pale pale, wasiondoke, ili waipokee ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli siku ya Pentekosti, sitaki kugusa sana kule, wasomaji wa Biblia tunaona ya kwamba ilitimia siku hiyo. Roho Mtakatifu alishuka kwa wote ambao walikuwepo pale na ishara ikatokea. Tunaambiwa kabisa mahali pale palifanya nini? Palitikisa. Ishara ikatokea, watu wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali, na hii ndio ilikuwa uthibitisho. Ndio maana tunapoingia sura ya pili, neno la Mungu, mwandishi mtumishi wa Mungu Luka anazungumza ya kwamba Walipomwamini, kitu ambacho tunataka kukiona ndipo mahali ambapo kanisa lilizaliwa. Kanisa lilipoanza, labda tunaweza kuangalia kwamba mtumishi wa Mungu Luka anazungumza, walikaa pale pale. Sasa wale waumini wapya wakawa ni waumini ambao wamejawa na hofu ya Mungu. Tunajua kwamba walikuwa wanadumu katika mafundisho. Acha tuyaone kwa haraka haraka maisha mapya ya waumini wale. Waumini wale, kitu cha kwanza walipokea neno la Mungu lilipohubiriwa na Petro. Bwana Yesu asifiwe. Wakalipokea na kuliamini. Wao hawakuondoka tena wakaendelea. Hatua ya pili, walidumu katika mafundisho hayo ya mitume. Tutaweza kuangalia kilichowasababisha wafaulu, na leo ndio tunataka tujifunze, tulinganishe kanisa la mwanzo na kanisa la leo. Kwanza, walidumu katika mafundisho. Pili, walipofundishwa wakadumu katika maombi. Ndio kingine, wakashirikiana, wakaanza kuangalia nani aliyemhitaji katikati yao, si ndivyo? Watu, Biblia inatuambia wakawa wanakula hata pamoja, wakaangalia nani mwenye haja. Maana yake ni kwamba walionyesha upendo wa Kristo kwa kuwajali wengine. Walionyesha kwamba wanampenda Mungu kupitia matendo ambayo yanathibitisha imani yao. Ndio maana mzee Yakobo anasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Na kitu ambacho kimekufa maana yake hakina uhai, hakiwezi kuzaa, hakiwezi kuendelea. Na kitu kingine ambacho walifanya, waliwapendeza watu wote, maana walionyesha upendo wa Kristo kwa vitendo. Ukiangalia ule mstari wa 47, waliwapenda watu wote. Nini ambacho kiliwasaidia watu hawa? Kwa nini wao walithubutu hata wakawagawia vitu wengine ambao walikuwa hawana? Kwa nini walidumu katika mafundisho? Tunapoangalia leo kanisa la siku za mwisho, ndugu zangu wa Kristo wa Buswelu, tunapojipima wenyewe, hata kabla sijaendelea mbele, tunajipima wenyewe habari ya kudumu katika neno, ndipo tunaangalia, tunatangaziana maombi, tunatangaziana semina, tunatangaziana mambo mbalimbali, lakini wanaokuja ni wale wale, ni wale wale, watu wachache, watu katika siku za mwisho. Timotheo ya pili inasema ya kwamba watu watapenda fedha, hawatampenda Mungu. Watu watakuwa wakali, watu hawatapenda suluhu. Hiyo iko kule. Hiyo ni kuthibitisha kwamba nyakati hizi tulizo nazo watu hawapendi neno. Uongo kweli? Semina hizi zinazokuja zipo za idara, zipo za kanisa, lakini wakijitahidi watakuja idara ya kina mama, wanawake wanakwaya. Jamani, si ndio kweli? Au wazee wa kanisa saa ingine na wenyewe hawapo, au viongozi saa ingine na wenyewe wako busy. Inaonyesha kwamba tunafeli kwa sababu tumeacha kudumu katika mafundisho ya neno la Mungu. Na neno la Mungu tunaposoma katika Zaburi 119 na mstari wa 105 inasema neno la Mungu ambalo ni neno lenyewe ni taa na mwangaza wa nini?
Sasa kama neno ndio linatumulikia, tunamulikiwa na nini? Maana yake tunakwenda katika tabia za mwili, tunakwenda gizani, kwa sababu Biblia hizi tunazibeba Jumapili, na Jumapili yamkini unaikumbuta kwa sababu ya vumbi, na Jumapili yamkini ukaisahau, kwa sababu hatudumu katika mafundisho. Mara nyingi makanisa yetu katikati hapa ya wiki ni peupe sana sana, utakuta mwanakwaya anaunga labda vyombo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine kilichowasaidia kikubwa, walimsikiliza na wakamtii Roho Mtakatifu ambaye alikuwa amemwagwa kwao, wakakubali watawaliwe na huyu Roho, na Roho Mtakatifu ndiye anayetawala kabisa, ndiye anayetawala nafsi yako, akili yako, wewe uliye Mkristo. Kanisa kama kanisa ni chombo ambacho Mungu wetu anatazamia leo ya kwamba kanisa liwe na ladha, walio nje wakiingilie ndani, walio nje waone upendo wa Kristo hapa hapa, wakute watu wanapendana ndani ya kanisa, waone watu wanathaminiana wao kwa wao, walio nje waone kuthaminiwa. Hata siku moja mtu kama amekuja, kuna makanisa mengine kwa kweli wanafanya ukarimu, wageni huwa na wakarimu wanaokuja kuabudu, lakini mahali pengine mgeni hata hajui, labda amekuja kwa mara ya kwanza, hatapata hata wa kumwambia mpendwa, karibu, unatoka wapi? Tunamwangalia tu kwamba huyu sio wa kwetu, huyu ni mgeni. Wakati Mungu anatarajia kuona ladha ya kanisa ni kwa kuwapenda wengine na kuwajali wahitaji na kuhudumiana sisi kwa sisi. Haleluya! Asanteni sana wale ambao mliwajali mama zetu wajane. Na ndipo sasa tunapoendelea tunaweza kuangalia kitabu cha Wakolosai pale tumesoma sura ya 3 na mstari wa 23 mpaka 24. Huo mstari una conclude au unaleta majumuisho ya kwamba lolote mfanyalo, maana yake nini? Ndani ya kanisa tunapojifunza karama, tunapomtumikia Mungu kwa karama zetu kupitia kitabu cha Wakorintho sura ya 1 na mstari wa 12, inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu hugawa karama mbalimbali kama apendavyo yeye. Na ndio maana wengine unaona wanaimba, na ndio maana wengine wanahubiri, na ndio maana unatakiwa kushuhudia, wengine ukarimu, wengine wamefagia hapa asubuhi, wengine wameconnect vyombo, nimewakuta praise wanaimba hapa. Kwa hiyo kila mmoja ana sehemu ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeokolewa kakaa hivi hivi. Kila mmoja ana kazi shambani mwa Bwana. Aliyewahi kufungua mlango, aliyefagia, anayepika jikoni, anayefanya moja mbili tatu, wote ni watumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Tena mstari ule anasema tutapata Mwanadamu, kuna hatari ya kutumika na kushindwa kuelewa unayemtumikia. Kuna hatari kubwa sana iliyopo katika nyakati hizi. Tunapotoa hata matoleo, tunaangalia nani anasimamia, tunaangalia tunampa nani, tunaangalia tusije. Kweli kuna mambo mengine unaweza ukacheka. Kuna sehemu nyingine tulienda, mtu unamuuliza kwa nini matoleo? Sasa tuwe waginia tuwamo. Ni kwamba yule mtu hajui anayemtolea ni nani, si ndivyo? Yule mtu hajui anayemtumikia. Ndio maana Paulo anasema lolote kama umefanya kujenga ufalme, usimwangalie mchungaji wako, usimwangalie mama mchungaji, unamfanyia Bwana, na siku moja atakwambia, mwanangu, ulipofanya haya na haya ulinifanyia mimi. Si upigie Yesu makofi. Iko thawabu katika kumtumikia Mungu.
Akubariki. Wamependeza, wamependeza. Usiondoke, simama hapo hapo ulipo. Una haraka gani? Leo hatuna haraka bwana. Yaani kwa taarifa yako ni kwamba usiondoke, tuna msosi. Yaani wala usikae na wasiwasi. Tuna ng'ombe mbili tunazifanyia kazi leo. Sawa eh? Tusiondoke. Asante sana. Yaani usinyanyue mguu wako kuondoka. Ukiondoka tutakuletea chakula nyumbani kwako. Maanake tumekiandaa kwa ajili yako na mimi. Sawa eh? Basi baba yangu mchungaji, karibu kwa ajili ya maombi. Mchungaji Kageni, karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaendelea kuja mbele zako kwa unyenyekevu kabisa. Kama Bwana unavyojua, siku hii imekuwa ya kipindi kwamba tutakuwa na kazi ya kumtegemeza mama mchungaji, Na leo siku hii imetimia, nasi tunaishuhudia. Baba, tunaomba ya kwamba wakati sasa tunafungua shughuli hii, tunakualika Mwana wa Mungu Yesu Kristo ukaisimamie wewe, na kila jambo likafanyike kwa ajili ya utukufu wako, ili kila anayeguswa moyo wake akatoe na moyo wa kupenda na si kama moyo wa kulazimishwa. Tunashukuru kwa ajili ya neno ambalo limetukumbusha habari ya kutoa kwa moyo. Mbariki kila mmoja wetu pindi sasa kazi hii inapoanza. Tuanze na wewe, tuendelee na wewe, na tutahitimisha na wewe. Ninaomba hivyo nikiamini katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu.
Amina. Piga kelele kwa Yesu. Amina. Watumishi wa Mungu, karibuni. Wewe Yesu, hapo hapo ulipo.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Karibu mama.
Kwa amani na dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana.
Uhuru wa Yesu kanisa, uko tayari kutumika?
Amina.
Kweli Mungu wetu ni mwema. Buswelu nawapenda na tunawapenda sisi sote, na ndio maana tuko hapa. Tuko hapa kwa shughuli maalum. Shughuli hii sio ya polepole. Shughuli hii waga ni pevu, na mimi nahitaji leo hapa isiwe chini ya milioni 4. Isiwe chini ya milioni 4 pesa taslimu, ili nielewe.
Mama, hapa ni milioni 6. Sio 4, ni 6. Enda juu mama, 6.
Ndio maana nimesema isiwe chini. Kwa hiyo inaweza ikawa hata 10 kwa ajili ya mama Manugu.
Asante sana. Asante sana.
Ninawapenda. Nataka tu kuongea maneno mawili matatu. Shughuli hii kama nilivyowaambia sio nyepesi, lakini ni nyepesi ikiwa ndani ya moyo wako unavyohitaji kuwasaidia watumishi wa Mungu. Katika maono haya tuliona kwamba jimbo la Antiokia, mama wachungaji ndio walezi wetu, mama hawa ndio washauri wetu, mama hawa ndio kila kitu katika idara ya wanawake. Lakini tukaona mama hawa tumewaweka nyuma mno. Wakati mwingine, naomba utulivu kanisa, naomba utulivu. Wakati mwingine hata katika habari za kanisani tunashindwa kuwa nao pamoja, wanakuwa kama wametengwa katika kisiwa fulani. Sasa mama hawa wakati mwingine wanaona hata kuolewa na wachungaji ni adhabu, maana wao wamekuwa maisha yao ni ya kujitegemea wao tu. Kanisa kama kanisa haliwaangalii, linawaangalia wachungaji. Leo lishe ya mchungaji, lakini idara tunafanya nini? Idara hatujapata kitu cha kuona kwamba leo na sisi tuna shughuli na mama mchungaji toka AICT ianze. Haya maono tulipoyapeleka kwa Baba Askofu, Baba Askofu alifurahi sana sana. Kwanza nilijua atalipokeleaje, lakini baada ya kuingia Baba Askofu alipokea, alifurahi, akasema ni jambo jema, kwa hiyo lazima liendane na katiba. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa nilipo nina katiba kabisa katika kazi hii, Wa 12. Awamu ya pili tena tumeanza, tunaenda kwa mama mchungaji wa tatu. Mama huyu tulipoanza tule siku ya kwanza, mama huyu alikuwepo, na jambo hili lilibarikiwa mpaka mwenyekiti wetu wa dayosisi. Mara ya kwanza kabisa tulipoanza, mama si mama, mama huyu tulikuwa naye pale Baraka au Nyaka au Busuruga, na ndio kwa mara ya kwanza huyu mama alifungua kwa kuhubiri, kutoa neno kama alivyofanya leo hapa. Kwa hiyo baraka zote mmezipokea, maana ndio mnaanza na mmeanzia kwa mwenyekiti wa jimbo. Hebu tumpigie Bwana makofi jamani. Tulikuwa na watu wa Buswelu hapa walikuja kutushika mkono. Mama huyu hakosagi kuja, akisikia leo tuko wapi, mama huyu anatembea. Hata mwezi jana tulikuwa naye kwa mwenyekiti wetu wa jimbo, kwa mama mchungaji Chemi. Mama huyu tulikuwa naye, ni mama wa upendo. Sijui kama akialikwa mahali waga anakataa kwenda, sidhani, lakini nisiende na muda sana. Mimi sasa niwaambie machache tu baada ya kuwashukuru. Shughuli hii huongozwa na wanawake tu, lakini leo kule mbele nimeona mwimbishaji alikuwa baba. Niombe tu tunapokuwa kwenye shughuli hii, awe mchungaji wawe wanani, wanapaswa kukaa watulie, waone kitu gani kinachoendelea. Najua kujifunza ndio kupata maarifa mbele, si ndio jamani? Mmelipokea hilo? Nilitamani hapo aimbishe mama, sio baba. Lakini leo tutakuwa tutabadilika. Tukienda pastoreti nyingine tunakuwa tumefanyaje? Tumebadilika. Lakini la pili, mama wachungaji, msije hata siku moja mkajichanganya mkawapa habari ya kuhubiri. Kuhubiri mnatafuta wainjilisti, mama yeyote anayeweza kusimama kule kuhubiri, au mkatafuta mtu yeyote hata kama nani majimbo jirani akaja akahubiri hapa. Msije mkawapa kazi hii mama wachungaji. Mama wachungaji wanahitaji kutegemezwa. Obewo mhololo oleo mbashingo kujokinkobere wenekele. Si apatikane mtu akukusemelea, si ndio? Si lazima apatikane mtu akukusemelea. Kwa hiyo sasa mama hawa wapatiwe mtu wa kuwasemea ili jambo liende kama alivyokuwa amesimama mwenyekiti wa ibada, amesimama vizuri, amelisemea vizuri. Mama yetu analijua jambo hili, alilibariki pamoja na baba askofu, tuliketi kwa pamoja, wakalibariki, amelisemea vizuri. Naamini mtakapokuwa mnaenda kwenye vituo vingine mtakuwa mmeyafanya haya, si ndio wapendwa?
Jamani, baba mwenyekiti wa jimbo la Buswelu, mama uko wapi? Mbona mnaniangusha? Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa pastoreti ambazo zimetoa, ninasema asante. Pastoreti ya Buswelu imetoa 112,000. Pastoreti ya Busenga Bethsaida imetoa 112,000. Tunakuja pastoreti ya Masemele, na Mungu awabariki, wametoa shilingi 45,000. Jumla tumetoa tegemeza katika jimbo letu 269,000. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba nihakikishe, maana hii ni pesa.
Mimi ni mjumbe kutoka.
Nishawahi kuona mtu akadumbukiza hela kumbe hela nyingine haijatosha, ameisahau
Hela, lakini sasa nimekuja peke yangu kwa bahati mbaya. Mjumbe mwenzetu alikuwa na mtoto anaumwa, bahati mbaya kwa muda wa saa 4 hivyo mtoto kaaga dunia. Ndio sababu nimeonekana mimi peke yangu tu. Mzigo ninao 12,000. Hii hapa.
Pole sana.
Amina. Naomba nimsaidie, ni 112,000.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100,000. Asante sana mama, na hiyo shilingi ngapi? 10,000. 110,000. Asante sana mama. Mungu akubariki mama. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni jimbo, si ndio? 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, laki. Asante sana. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, laki. 200,000 hiyo. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 69, 269,000. Sasa 269,000 kwenye hesabu inanishinda hata kuisema. Fanyeni akili sasa zenu hapo kwanza. Ikamilike, mimi sijui. Naomba ikamilike hii pesa. Hebu twende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamilisha pesa mama, shika pochi. Kamilisha ile hesabu iende vizuri.
Hivi tunapoenda lazima hapa ingedondoka bilioni 1, bado vile vya kubeba vya mkononi. Sasa kama wamekataa, hawahitaji kuingia kwenye umoja, baba mwenyekiti, basi ni kunawa, tembeeni na wale mnaotembea nao, tena kwa baraka zote za Mwenyezi Mungu, si ndio?
Amina, amina mama.
Mtembee na wale waliokubali mtembee nao, hao ndio mtembee, kwa sababu hii kazi wasifikiri ya mdomoni, ina katiba,
Asante sana. Nimeshaiona mama katiba inafanya kazi.
ina katiba kabisa kutoka kwa baba askofu aliyeipitisha na kuiangalia na kusema hiki kitu ni chema na kitafanyika kwa dayosisi nzima. Sasa wataendelea kubaki wao kama wao. Tunaenda kwenye matoleo, niwaalike wenzangu waje na kile tulicho nacho.
Karibu mama.
Sisi tukifika waka hatuji na hela, maana tunajua hela tutaikuta kwenye nini? Kwenye jimbo. Sisi tukija tunakuja na mahitaji. Tunajua mama, badala ya kukimbia kimbia ukatafute sukari, tumekuletea hapa sukari kilo 25.
Asante sana.
Mfuko mmoja wa sukari kilo 20.
Mama, subiri kabla hujatoa utambulisho, subiri muingie jamani. Subiri mama, subiri mama, wananisubiri mama, mama, tulia, tulia.
Mziki mziki, naona muda unaenda.
Muda hauendi mama, msosi ni hapa hapa.
Haya basi niseme.
Karibu kwenye mitambo.
Asante, asante, asante.
Karibu mama.
Baba mchungaji, mbona nimekimbia jamani? Mama, hii mizigo hii, unga wa ngano pamoja na sukari kilo 25 na ngano kilo 25. Hicho mama ni kitafunwa, sukari ni kwa ajili ya chai, maana tumejali kwamba kuna wageni wengi, lazima uwe na kitafunwa pamoja na kasukari. Hivi sijavitoa mimi, tumetoa kama jimbo, akiwemo na mwenyekiti wetu wa dayosisi.
Asante sana, Mungu awabariki.
Maana tunapokwenda jamani, wale wanaoenda hebu tuwawezeshe mzigo waende. Ndio maana tumekuja na kitu kama hiki.
Amina. Asante sana, Mungu awabariki.
Nami napenda kualika tarehe 25 mwezi wa 8, shughuli itafanyikia kwangu kwenye pastoreti yangu, Na nahitaji Mama Barnaba, nahitaji niwaone kabisa.
Asante sana. Asante
Na hiyo miziki yako hiyo ya nini? Mungu awabariki sana sana.
Amina, amina, amina.
Baba na mama, pokeeni hicho kidogo tulichokuja nacho.
Vijana naomba mje mnisaidie mzigo utajikwaa usogee hapa.
Mungu awabariki sana.
Vijana naomba vijana. Naomba mnisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Nakosa maneno ya kuongea.
Jamani, mtu akupe maneno.
Mama mchungaji, nakupenda sana.
Amina.
Pia babu yangu nakupenda sana.
Wow.
Mimi nitatoa pesa taslim shilingi 600,000 na mchele kilo 100 viko kwenye gari, pia na kitenge pea moja, vyote viko kwenye gari.
Asante sana. Asante sana mama yangu. Mama karibu. Nikikuona hivyo ninafurahi sana. Asante, karibu mama. Asante mama. Kwenye mitambo asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikitika tu nimechelewa kwenye ibada, lakini kwa sababu ya jukumu la huduma. Leo tumekesha tukifanya video shooting. Tumemaliza kwenye saa 1 asubuhi ndio nikarudi nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nimechelewa, lakini nawapongeza idara ya wanawake Dayosisi ya Mwanza na jimbo kwa utaratibu huu mzuri mliojiwekea wa kuwawezesha watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana, kwa sababu tunapotenda hivi tunaungana nao katika kumtumikia Mungu. Hawa ni wazazi wangu, kwa hiyo napowashika mkono kwa leo, sio kwamba nimeishia leo, nitaendelea kufanya hivyo.
Asante sana. Asante sana mama kwa wema.
Barikiwe na Bwana, nachangia 100,000.
Asante sana. Asante sana mama yangu Esther. Hongera kwa kazi njema ya kwako unayoifanya. Mungu akubariki sana. Asante sana mama yangu.
Familia yangu ya Mr. and Mrs. Songo ni moja ya familia ya mama mchungaji na baba mchungaji. Sisi ni watoto wake. Hivyo basi nipende tu kumuita baba kwa sababu ni familia, niwaite watoto wangu kwa sababu ni familia, tuweze kutoa kwa pamoja. Basi kabla ya yote kabisa, kuna zawadi kidogo kwa ajili ya familia ya mama mchungaji na baba mchungaji. Familia tumewiwa kutoa dazani moja ya sahani ili mama mchungaji anaporudi baba mchungaji asikose cha kumwekea chakula. Pia
Pana mabonde.
kuna glasi nzuri sana kwa ajili ya maziwa. Si unajua sasa hivi umri ulivyoenda sasa hivi, kwa ajili ya maziwa na juisi, sio soda tena. Pamoja na hivyo, mimi kama mimi naomba nitoe, alafu baba atasema na yeye.
Asante sana. Ifuatavyo, mama ametoa shilingi 150,000 pamoja na vifaa vyote vya ndani. Mungu mama akubariki sana. Mwanangu Kilima wangu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namsindikiza mama ambaye ana kadi ya ugeni rasmi. Mimi naongeza 50,000. Asante sana.
Asante sana baba, anamsindikiza mama. Mama alikuwa na ugeni rasmi, anamsindikiza kwa
Nawapenda. Mimi na familia yangu ni zao la mchungaji Musa Madundo, nadhani na yeye wanalijua hilo. Basi kwa leo nitatoa kiasi kidogo, halafu baadaye tunajua tunapoonana. Mna amani.
Asante sana mama, Mungu akubariki. Kwa Mungu hakuna kidogo unachokitoa, Mungu akibariki vile vile mamangu mzuri. Wewe ndio vipenzi zangu. Asante sana fundi mitambo. Maana namjua Samuel hapa ananiambia mimi uniite na mke wangu, nishakuona. Karibu mume wangu mzuri.
Wala yase wabadugu bane. Bwana Yesu asifiwe. Na humulija tu udulile kuiwa makanza mwangu chene. Ukuiwa kwene kuli wangu, kusahau kupo na kukumbuka kupo. Mambo mengi mama amekuwa nayo. Kwa hiyo kwa niaba ya mama yangu mke wangu Mama Kudaga, kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini pili nimshukuru Mama Maganga kwa mstari mzuri ambao umetubariki sana, lakini pia Mama Maxi nikushukuru kwa maono yako kwa kuanzisha hili. Ni kweli kazi hii ni kazi ni nzuri. Watumishi wa Mungu wana mateso muda mwingi na wageni ni wengi. Nimepokea barua, kuna mtu amepotea, huyu mgeni anatakiwa aende kwa mchungaji pale akamhudumie. Kwa hiyo wana shughuli nyingi watumishi wa Mungu. Neno la Mungu katika Hagai sura ya 2 mstari wa 8 inasema kwamba fedha ni mali yangu, anasema Mungu, lakini pia na dhahabu ni mali ya nani? Kwa hiyo vitu tulivyo navyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo tunapokuwa tuko hai tunatakiwa tutoe pesa zetu ili zifanye kazi. Kwa hiyo sisi, mimi na mama, tunatoa shilingi 100,000 kwa ajili ya baba mchungaji na mama.
Asante sana mume wangu kwa pesa hii ambayo imetoka katika familia ni shilingi 100,000 ili ifanye kazi kwa watumishi wa Mungu.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Sina la kusema, naahidi kuna kitu ambacho nakifanya vizuri zaidi. Kuna mambo mengi ambayo umenitendea, mchungaji na mama wanajua. Natoa kama ya soda kwa siku ya leo, 30,000.
Asante sana mama, Mungu akubariki.
Kuna na unga wa ngano, lakini unatakiwa uchemshe chai haraka kwa shemeji yangu, huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo gesi inapokwisha, hebu uchukue hii tai uchemshe chai haraka haraka.
Nipende kutoa kiasi cha shilingi 100,000 kwa ajili ya wazazi wangu.
Mungu akubariki sana mwanangu, asante kwa kazi nzuri. Kabidhi mwali. Asante mwali wangu. Ya hapa, hebu ipitie shilingi 100,000. Mchungaji, umemaliza mambo? Tulikuwa tunakusubiri. Asante sana mwanangu. Amina, acha wagonge kidogo. Asante fundi mitambo. Asante sana fundi mitambo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa ni watu kutoka Nyamikoma,
Watu wazito.
wamekuja kwa ajili ya heshima ya familia hii.
Yaani mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Kwa hiyo kila kiongozi ana kikundi chake au kila msafara una kiongozi wake.
Ndio. Sasa
Basi nimkaribishe kiongozi wa msafara ambaye mimi ndio shemeji yangu, nimeoa dada yake, aweze kusema alionayo.
Safi sana. Leo tumuone.
Bwana Sheikh.
Bwana Shehe karibu. Ah, Mkulima nasahau. Nasahau umeleta Bwana Shehe. Karibu Mkulima.
Asante MC, asante shemeji yangu na Wakristo kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi tulipata deni sana pindi tulipoambiwa Musa Madundo anakuja Buswelu. Inatuuma mpaka leo na huwa tunatamani arudi huko.
Uswe.
Ili tuliseme wazi, arudi Nyamikoma, mtafutiwe mwingine.
Alafu sisi
Lazima tuseme ule ukweli, ukiusema ukweli unapona.
tutaandamana mama, tutaandamana, tutaandamana.
MC, Kazi yetu ni kutoa.
Baba. Kazi ni kumaokoto.
Hao watu wameanza ibada saa 1, wengine wameacha kazi zao kwa ajili ya kazi hii.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Si tuombe tutoe.
Toa baba.
Tunatoa mahali alipoishia. Shemeji yangu ametoa 100,000.
Ndio.
Lakini sisi tuna shilingi 10,000 kwenye msafara wetu, haijakamilika, inahitaji ikamilike.
Ndio. Inahitaji kamilike.
Lakini kwa sababu wakati mtoto wa familia anakuja baba hakuwepo, sisi tunaomba tuanze naye, tuitafute 100,000 kwenye shilingi 10,000 ilete huko.
Ndio. Ili baba kwa sababu amekuja, alikuwa kwenye maombezi.
Kwa sababu alienda nje kule, labda alipata simu, labda alipata hela nyingi, atusaidie kwa sisi.
Alikuwa kwenye maombezi, alikuwa anaombea. Mimi anatakiwa kwenda kwenye maombezi.
MC tunatafuta hela.
Ah, baba tafuta.
Wewe tutumie.
Lete. Asante.
Baba na wewe tuongezee kwa sababu tumetoka nje.
Adhabu yake hiyo. Baba usitoke nje.
Asante sana.
Asante sana. Baba usitoke nje.
Lakini kwa sababu tumetoka Busega kwa mbunge wetu Simon Songe na katibu wa mbunge yuko hapa.
Ndio. Ndio. Hapa.
Yuko hapa, wewe sikiliza.
Eh?
Sisi ni watu wakubwa, hatujaja kwa msaada.
Jamani, tusikilize katibu wa mbunge Busega yuko hapa.
Sasa mahali popote ulipo, Mheshimiwa Kashilimu, njoo tuunge mkono sisi vijana wako kwanza.
Ndio.
Toa. Wewe utupe 30,000. 10 ya kwanza hiyo.
10 ya pili.
Ha? Unafanya?
Anaenda kutoa kwenye pesa sasa.
Unaenda kutoa? Ayarusha kwenye namba ya wakala nayo mimi hapa. Neema nakusubiria wewe.
Anachana wallet.
Waisha.
Jamani, mwanze kuandaa buffet, mwandae buffet huko.
Mfikishie salamu mume wangu, asante sana. Zawadi.
Namaliza toka kuingia mezani.
Zawadi.
Zawadi ameenda kufungua wallet.
Na kubwa.
Na kula watu wamefuata hela, tukiwa tunaendelea.
Mama, watolee basi hawa mabinti zako, maana wewe naelewa kabisa abana baniki bamama yo hamna kitu tuna.
Watoto wa kike ni wa baba. Watoto wa kiume ni wa mama.
Hayo ni ya zamani, kwa sasa mambo yamebadilika.
Mama chomoa wallet.
Mzee Madundo ikimfikia 20,000, mama amepiga laki pembeni na vitu vingine vinaanzia kwake hawaanzii.
Asante sana.
Mwasibu hesabu utakuwa na 10 ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, 10, 200,000.
10, 200,000.
Usihesabu 100,000.
Mimi nilikuwa na hesabu ile ya watoto, kumbe na yenyewe naihesabu.
200,000.
Sawa.
10 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane, tisa, 300,000.
200,000, 300,000 kumbe na ile ya watoto.
300,000 wewe weka hapo. Hiyo sio ya watoto, ni ya kwetu.
Sawa. Kumbe sawa.
10 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, nane, tisa, 10. 400,000.
400,000. Sawa. Nilikuwa na hesabu tatu, kumbe sawa.
Usihesabu tatu, 400,000.
Sawa sawa sawa.
10 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba, nane, tisa.
Ya tano.
Imepelea. Umevuta haraka haraka eti. Tumepiga keshi 500,000. Ikipelea ihesabu kama una mashaka. Anza
Yaani mashaka yangu nilikuwa naomba tu ijazilizie 10,000 eh.
imepelea.
Nilikuwa na hesabu.
Kumi hesabu mama.
Wewe usihesabu.
Wewe hesabu tu basi.
Mimi hesabu kwa ajili yangu haraka haraka. Ongeza tu 10,000 baba. Maana nini? Si unajua tena utumishi huu ni kazi.
Unajua tukiweka 10,000 ndio maana ile 10 tuitafutia mwezi. Huwa hatubarikiwi kutoa kitu kinapelea pelea.
Ina mzunguko. Yaani ile haina shida. Unajua umeongea vizuri sana. Yaani kitu cha kukupongeza no.
Basi haina shida. Ndugu zangu, tunaomba 10,000, mwenye shilingi 1,000, 2,000, 3,000.
Asante. Na nauli sana. Mungu abariki. Asante sana. Karibu mama yangu Florence Maila. Mama Florence Maila kama upo karibu. Karibu Mama Florence Maila. Mama Florence Maila karibu. Mama Helena Makoye karibu. Mama Daudi Ndamula.
Kubwa sana Barikiwa.
Ipokee. Amina. Hatuna mengi ya kusema.
Asante sana. Amina.
Mwasibu wangu.
Mwasibu karibu. Karibu mwasibu, shika maiki. Hata mwasibu kabisa neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kikundi cha madada tunamzawadia mama mchungaji pamoja na baba. Tunawachangia shilingi 300,000 na 10,000 pamoja na kitenge.
Asante sana. Mungu awabariki.
Tubariki sana. Nishukuru sana kwa ajili yako MC. Nishukuru kila kikundi na kila eneo, wanakwaya, asanteni wote kwa ajili ya kufanya kazi hii.
Asante baba.
Kazi ni ya kwenu, mnafanya kazi ya kwenu, ni ya ndugu zenu na ni wapendwa wenu. Basi nishukuru mwandishi wetu wa habari, ndugu yetu Chemu, na kipindi chako nadhani Jumatatu kitasikilizwa pia, kile ambacho watu wengi kinasikilizwa na watu wengi sana. Kipindi watu wengi wanatoa maoni yao, lakini wengine hawafahamu walipoishia ni wapi. Anasema tu kila mmoja mawazo yake, lakini tunashukuru sana kwa ajili ya kujitoa kwako. Niwashukuru sana ndugu zetu wa kimwili, ndugu zetu wa kimwili.
Asante sana, karibu mama mchungaji.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Sina maneno mengi kwa jinsi mlivyotenda. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwatia moyo tena na zaidi kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mama mchungaji wa Bwiru, Mama Mchele amewakilisha hela yake shilingi 20,000.
Amina. Asante.